Mashoga zangu, mnaonaje haya maisha yalivyokuwa magumu?
Mi kusema ukweli, sijaona ugumu wa maisha
Haya maisha sasa hivi yamekuwa magumu. Maisha sasa hivi yamekuwa magumu, hatuna hela ya kulipa kodi, hatuna hata hela ya kula, tupo tu.
makubwa. Mi upande wangu jamani, kusema ukweli, maisha mi naona tu ni ya kawaida kwangu. Sasa nyewe nawashangaa mnavyoniambia kwamba maisha ni magumu.
Ndiyo magumu. Wewe unaonaje?
Maisha magumu?
Wewe uyaone.
Mi sioni kama maisha ni magumu.
Wewe uone jinsi ambavyo tunahangaika kwenye kulipa kodi. Hela ya kununua kiatu kizuri sina. Hela ya kununua nguo nzuri sina. Hapa nilipata mafuta yenyewe yananishinda. Sijui unanielewa? Aya, unasemaje maisha sio magumu?
Kwa hiyo kununua nguo nzuri, kiatu kizuri, kwani hizo nguo sio nguo nzuri ulizovaa
Sio nguo nzuri, inabidi na mimi ninunue nguo ili nipendeze kama wenzangu.
kama wenzako?
Mimi nataka niende kutafuta pesa kwenye kudanga.
Kudanga?
Nashangaa.
Haya, mwenzangu, tafuta
Sasa unategemea tunalipaje kodi?
Mwambie shoga yangu.
kulipa kodi, na maana ndo ufikia hatua ya kuwaza eti kudanga.
Ndiyo.
Hivi mnajua madhara ya kudanga nyie?
Na madhara gani?
Mnajua madhara ya kudanga?
Aya, hutatulipia kodi.
Unajua kwamba kuna magonjwa ya zinaa? Kisonono, kaswende, hujasikia?
Mimi simuelewi hata kidogo jamani.
Unielewi? Wanaume wengi wenye pesa wameathirika, wana migonjwa yao. Kama wana homa ya ini, ukimwi. Kama wana ukimwi, magonjwa haya ya zinaa hivi. Mimi nawaambia hivyo kwa sababu hayo mambo mimi nimeyafanya huko
Wewe ulikuwa unadanga hapa hapa.
hapa hapa mtaani.
Sasa hivi sisi tutaenda mbali. Bidi tutafute mabwana wengine, twende huko mbali tukadangie mbali tupate hela.
Yesu wangu. Kwa hiyo ina maana mnataka na nyie mjidumbukize kwenye dimbwi ambalo mimi limenishinda mpaka hadi nikaona ya kwamba hili dimbwi halina maana, bora tu nimrudie Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na nyie
Mbona kila siku tunalalala humu ndani we? Hatuna hela, tunalialia kila siku we na sisi wote kwa pamoja.
sawa.
Haya, hiyo hela unaitoa wapi we ya kula mwenzetu?
Utafanya kazi leo umepata 1000, utatunza 500, utatumia 500. Kesho ukirudi, Mwenyezi Mungu aliyekupatia mdomo na hilo tumbo atakusaidia tu kupata riziki yako. Lazima tu utapata zaidi ya hiyo 1000 uliyoipata jana.
Tutachanga sisi wenyewe wawili, sawa, si ndio shogangu?
Ndiyo, tutalipa.
Tutapata ile ya mwenye nyumba na kununua kitu ambacho tunataka sisi. Sijui unaelewa? Sawa. Kwa hiyo samahani, sisi ushauri wako tuutaki, bora tuende zetu kudanga. Unasemaje?
Shoga yangu ndio.
Acha sisi tuende tukadange, maana wewe hatukuelewa vitu ambavyo tunaongea hapa.
Kweli?
Ah, njoo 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 njoo. Tena bora nimwakuta wote. Njoo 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 njoo. Njoo njoo njoo. Mlikuwa mnanikimbia, si ndio? Njoo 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 njoo.
Kuna nini tena jamani?
Sikiliza, hapa hakuna swala la kwa nini. Umenyelewa? Hii nyumba sio baba yenu mzazi. Umenyelewa? Hii nyumba ya urithi wa baba yangu. Alafu urithi wenyewe sikuupata kiurahisi, nimepata kwa shida. Si umenyelewa? Ndugu walipambana kwelikweli. Walitaka kuiuza nyumba, mimi nikapambana kweli nyumba isiuzwe, nusu kuuawa kwa ushauri. Japo wamenikuta mimi niko ngangari kwa sababu mimi ni mganga wa kienyeji. Mtaa mzima wananijua mimi ndo mganga. Umenyelewa? Nyinyi tu ndo wabishi wabishi. Si umenyelewa? Sasa sitaki maelezo. Mmenikimbia sana. Kila nikija nakuta nyinyi mnanikimbia. Si umeelewa? Kwa nyinyi mnaweza kukimbia sana nyinyi. Nikasema ngoja leo niwavizie. Bwana we, naomba mnipe hela yangu. Mmekaa miezi 4 bure. Mnilipe hela yangu.
Tunakutafutia tunakupa.
Hapana bwana. Swala la kusema la kutafuta miezi 4 hapana. Bwana we. We dada mtu, tena wewe umesali na mke wangu ndo unajua ukuwa na ukaribu naye ndo nitakusamehe kodi. Sikusamehi.
Sio kwamba eti kusali na mke wako labda utatusamehe kweli, labda tutaishi hapa bure. Mi nimeokoka sasa hivi. Kule tunaenda tu kutafuta neno la Mungu. Tunatafuta ufalme wa Mungu. Hata wewe nakushauri pia uende ukasali kule.
Bwana we sikiliza bwana.
Baada ya wiki moja tutakuwa tumeipata kweli?
Mimi nataka hela yangu. Si umeelewa? Mimi sitaki nakwenda kufunga chumba hiki.
Hapana, tusamehe.
We tena wewe ishia hapo hapo. Watoto wazuri mnashindwa kujiongeza. Jiongezeni nyinyi. Eh?
Hatuna hela mwenye nyumba.
Swala la kuna hela, mwenzenu ameshafariki. Tushamzika na tumeshamsafirisha, kashaoza. Hapa aliyekuwepo ni anataka hela. Sina hela hayupo.
Tunaomba
Tunakutafutia tutakupa mwenye nyumba.
Kama mnashindwa kujiongeza, mimi nafunga na hakuna kutoa hata sidilia mule ndani.
Umeelewa? Hata shuka hata mto hakuna kutoa, na mawigi yote nafungia. Bora nikayauzie mbali. Nafunga kila kitu chenu. Eh?
Tena
Hata kama angalau basi mngekuwa na vitu labda niseme labda nilipize vitu vyenyewe hamna. Eh? Mkeka tu.
ndio, lakini tutakuwa
Sikilizeni, mimi bwana sitaki nieleze. Sawa? Nataka pesa yangu. Huo mkeka nitaenda kuuza wapi?
Unaonaje tukakulipa kwa njia nyingine?
Mnaweza lakini? Eh?
Ndiyo, tunaweza.
Naweza.
Mko vizuri eh? Mimi niko vizuri, hata watatu wote mimi niko vizuri.
Tunaomba tupatie walau wiki moja.
Sasa unategemea tunalipaje kodi na mwenye nyumba anataka kodi yake leo?
Miwili bure. Sasa kama hutaki msaada na huo tena nikubebe mgongoni. Twendeni bwana. Maana msije mkacheza.
Twende.
Twende bwana.
Twende.
Niende wapi?
Twende na wewe.
Sitaki kushiriki hiyo dhambi. Sitaki kushiriki hiyo dhambi kabisa.
Twendeni, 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 twendeni. Ole wako, ole wako.
Ni lazima mkeo ajue. Yaani kweli jamani, kisa tu kodi ya nyumba ndo uende ukafanya hayo mambo kweli? Nyie.
Ole wako.
Hivi kweli jamani? Hivi haya mateso yataisha lini? Ee Mungu, naomba unitie nguvu kwa hili. Hivi kweli hawa watoto wameamua kwenda kuzini na baba mwenye nyumba? Maskini baba mwenye nyumba. Anamtia aibu sana mke wake. Mke wake mwenyewe katulia, anamjua Mungu. Ee Mungu, mimi na imani utanishindia kwa hili. Hakika siwezi nikazini kwa ajili tu niweze kusamehewa kodi. Na imani Mungu leo nifia msalabani. Na imani utanishindia hili jaribu. Hili ni jaribu. Na huyu ni shetani. Baba mwenye nyumba huyu shetani. Ee Mungu, sijui ni kweli au walikuwa wananitania hawa watoto. Hivi kweli? Kweli baba mwenye nyumba? Sipatii picha mama mwenye nyumba siku nikimwambia. Hivi haya maneno kweli atayapokea vipi?